China mpaka Tanzania, ndugu yetu Dotto Magari, influencer, mtoto wa mama Kizimkazi.
Mbona kama China inakuuma sana wewe?
Bana ndugu yangu, mwaka huu umekuwa kama safari.
Nimeenda kutangaza ubwabwa. Sawa, mimi si kama wale kwenye komedia wengine wanalombaya. Mimi nilienda kutangaza ubwabwa China. Nimepewa milioni 20, nimekaa siku 5. Wakati mtu anapewa milioni 2 tu kwa komedia wanaopewa kwenye makampuni mikataba miezi 6 mpaka makoya na atoka.
Hivi tofauti wa Dotto na hawa mainfluencer wengine?
Halo. Njoo ofisini request hapa Tambu Motors, niko ofisini na waandishi wa habari wananioji. Njoo. Tambu Motors request.
Dotto, hivi utofauti wako na mainfluencer wengine, maana tunakuona wewe safari nyingi sana za kwenda nje. Kuna kitu gani hapa ambacho unafanya?
Ngoja. Tu niko na wewe.
Ndugu yangu, safari nyingi sana za China. Nataka kujua utofauti wako ambao unawafanyisha labda wafanyabiashara wakubwa lazima mtafute Dotto.
Bwana anakuja hapo anapangisha wewe. Analipa hela wewe.
Huyu anapangisha, yani anaonekana kakaa kibla ila katoka na mimi natoka, maanake usije ukaja sisi tumetoka.
Haya mimi niko ofisini, mpita ofisini, niko ofisini kwangu hapa na waandishi wa habari.
Dotto, baada ya kutoka China, tunaona safari nyingi sana special mwaka huu 2025, safari zikiwa ziongozana China, China Tanzania.
Ngoja nikwambie.
Tofauti ni nini hasa ambao Dotto?
Tofauti kubwa sana. Mimi unaona wale komedia wa Mbeya sana, wanafiki sana. Yaani wale wamekuja juzi tu kwenye tasnia, wanajifanya matangazo wote wanapeana wao, wanapewa wao, wanakandi ya watu. Hata nilivyoenda na kwenye shughuli ya kufutulisha kwa Diamond, waliongea vingi wanafiki. Uone hata mimi Diamond aliniita afu nikawa sipo. Niliondoka kwa sababu ya wale, nikawafundisha maisha ni washamba.
Yaani kwa namna nyingine wanakuwa wanaona wivu au chuki.
Hebu mwelekeze hapa request jina gani? Sio mimi wana chuki. Unajua mimi wamenikuta wote wale. Alafu mimi ningeanza kuchekesha wale wote hata singeonekana. Kwa sababu mimi maneno yangu tu watu wanacheka bila kupanda jukwani.
Ngoja Dotto. Unasema wamekukuta kivipi?
Wamenikuta hapa mjini na wamenikuta kwenye tasnia wote wale.
Kwa hapa mjini wamekukuta.
Wote na kwenye tasnia. Kwa sababu mimi nimeanza kuchekesha kwa mledia wale bado wamekuja juzi tu, wametoka vyuo huko kusoma, wameshindwa kuwaheshimu walimu, wamekimbilia mitaani. Sijui mimi naelewa, yani wale wameshindwa kuwasikiliza walimu, wale wote wa komledia wana sijui digrii za chuo.
Mwijaku anao degree.
Ndio wote wale watu fulani, watu fudenke. Kwa hiyo wameshindwa kuwasikiliza walimu, wamekimbilia mtaani. Sasa mtaani wanatukuta wenyewe wenye mitaa yao wenye elimu dunia. Ndio maana na mimi jeshi la mtu mmoja. Wengi washaniambia ungana nao, nikamwambia siwezi kuungana na watu waliosoma, watanipitisha pembeni.
Tunakuonaga lakini na Mwijaku kuna project zingine unaenda za kiserikali.
Ile naunganishwa naye tunachukia kwa sababu ndo mambo ya taasisi. Lakini simkubali kabisa, kama nilivyokuwa simkubali yule mtangazaji wa Manara. Sio umenielewa? Simkubali. Anajua mimi kwanza simkubali. Nitakaje na mtu kiasi anajisifia yeye anacho yeye tu. Yeye kila kitu anacho yeye. Kila kitu anacho yeye. Sasa wewe mtu utashindwa, utaweza kukaa naye?
Na wewe upendi kabisa watu wenye sifa, unapenda watu
Hey, kwa nini useme kila kitu unacho wewe? Ukatue juzi tu umetoka Morogoro kuja Dar es Salaam, ulikuwa unasoma Mzumbe, hata elimu bado hujaimalizia, umekimbilia maisha ya uhuni. Maana kuchekesha watu ni uhuni. Sio unanielewa mdogo wangu?
wengine wanasema kwamba haitumii vizuri elimu yake.
Atajua yeye. Afu hapa tumzungumzie, umekuja kuzungumzia mambo ya mzee kuhusu mahusiano.
Sawa, tulivyokuona upo China pia tulikuona clip moja ambayo ulionekana unatoa maneno ambayo yamekugusa yani moyoni kwa kile jambo ambalo kitu ambacho labda ulichochukia kutoka kwa Dulla Makabila mpaka ukaamua kuongea vile kumpelekea ule ujumbe ni nini hasa kutoka kwenye.
Hajanigusa. Yule ni mzee wetu. Kuongea ovyo kwenye mitandao. Hakuna mtu anafurahia watu wakigombana. Hata kama yeye ndio alikuwa chanzo, watu unanyamaza. Usitake sana watu kila saa kuone wewe nani.
Lakini Dotto, Dulla hajaongea zaidi ya kutoa ngoma unajua.
Nikwambie kitu, mimi nishampelekea ujumbe umemfikia, ni hilo tu. Na anajua brother kila siku akimsemeaga mzee mimi niko kati. Kwa sababu nimenyooka.
Labda watu wanaweza kahisi labda Dotto ana utofauti na Dulla Makabila.
Sina tofauti mdogo wangu, si mzalamu mwenzangu, tutakuwa na tofauti gani? Halali bila kunipigia simu. Huyo mganga wenyewe nilompeleka sasa hivi mpaka kufanikiwa ni mimi. Wewe unajua kama Dulla mimi ndio nilompeleka kwa mganga mpaka maisha akawa vile.
Makabila.
Wewe unayajua hayo? Huyo mganga wa mwisho ni mimi nilomuonyesha.
Unanipa?
Dulla unahangaika sana, nenda kwa huyu bingwa. Kila siku alikuwa ananiuliza, brother mbona kila siku uko hivi magari? Nikamwambia acha Dulla, hii dunia. Hatutegemee elimu wala tasnia. Kuna bingwa mmoja ongei maneno mawili. Tena kampigia simu akiwa kwake. Sio kwamba njoo na chumvi, njoo na embe, njoo na nazi. Kamuuliza tu shida yako nini? Ndio yule mdogo wangu sasa hivi anaonekana kwenye dunia.
Na Dulla shida yake nini hasa mpaka ule
Shida yake apate utajiri tu kwenye maisha. Kwani wewe shida yako nini? Mpaka umeajiriwa. Si upate utajiri mdogo wangu. Na ndio Dulla Makabila.
Okoto.
Nikamwambia atulia. Oh, tutaenda lini? Nikamwambia wewe hataki hata umfuate. Pokea simu yake. Dulla kweli anapokea kwake. Kaamka. Si unajua anamkaga saa 6 yule, akili yake si nzuri kichogo.
Anashangaa simu, akaambiwa mimi ustazi wake Dotto Magari. Mzee, akamwambia sitaki chochote. Taja una nia gani? Na una nia na hilo jambo kweli? Naongea mara tatu unijibu. Kweli mzee? Ah, basi namaliza hapa hapa.
Lakini msemaji ambaye tulikuona vizuri sana ukisherehekea kwenye harusi ya mzee wetu Haji Manara. Tumeweza kuona pia ili jambo halijakupendeza kwa upande wako. Na wewe tunajua pia upo kwenye ndoa. Hivi unaweza ukaongea neno gani ambalo wewe linakufanya usustain kwenye ndoa yako hakuna matatizo?
Labda mimi niwaambie, ngoja nikwambie. Mimi mwenyewe ndoa yangu ina matatizo sana, si ya mzee tu peke yake. Sema si tunavumilia. Sawa. Ninachoambia tu jamani, mtapoolewa msipende maneno yenu kuyasema ulimwenguni watu wayajue. We mshamba unasemaje dalali? Njoo. We Chidi dalali yule gari ya dada yake. Gari ya dada yako hiyo Chidi. Sawa. Yaani labda nikwambieni kwenye mahusiano mkigombana msipende watu wayajue. Mnawapa maadui nafasi. Unajua mimi nasikitika sana mahusiano ya mzee wangu eh. Kwa sababu kuna leo na kesho watu tunakutana. Kwa sababu ule binti bado vitu vingi mzee kamfanyia. Hata yeye mwenyewe anajuta hapo alipo. Labda nikwambieni anajuta.
Watu wanasema kapoteza nafasi kubwa.
Anajuta wewe, ile nafasi ya chairman wewe, bingwa king, yani yule ni king of.
Wanasema kwamba mara kwanza Zaylissa kabla hajaolewa alikuwa kama haheshimiki, tofauti alivyoingia kwenye ndoa na mwana.
Ngoja nikwambie, mzee kamheshimisha, kampa ufalme, kampa utajiri wa kupata usingizi hata akiachika kama vile. Watu wanampokea haraka. Alikuwa anapokeleka yule. Hata kuongea mengine tunaonekana tunamchukia, si bado tunampenda tu kwa sababu alikuwa mwenzetu. Hata tukaongea mabaya, sio wakubwa. Oya wanangu vipi? Nenda mshamba wa Manara yule huyo.
Anko, lakini labda tukirudi nyuma, kwa nini wewe tunakuona upo kwenye ndoa lakini mke wako hatumuoni ukimposti post kwenye mitandao?
Ngoja nikwambie, kila mtu ana miko yake. Sawa. Mimi siwezi kufanya vitu hivyo kwa sababu najua kuna leo na kesho ndo haya yanakuja kutokea. Mimi hata mzee sasa hivi tukioa, namwambia tukimaliza kundoa tu yule mtu tumfiche. Hatutaki tena mambo ya kupostiana. Itakuja kutugeuka tena. Lazima nimwambie mzee wangu mimi namkubali na yeye ananikubali sana, msemaji wake. Yaani lazima nimwambie mzee sasa hivi tuoe, sawa, kwa sababu kuoa si siri. Watu tuona wacha watuone, wasiotuona basi. Wakuone tu mzee unanenepa, mashati yanameremeta asubuhi, tumbo linakutoka, umeshiba basi.
Lakini anko wanasema kwamba labda huenda Haji angempata mtu mzima mwenzake, angemstiri.
Ngoja nikwambie, maisha ni yale yale, umpate mjukuu, umpate mkubwa ni yale yale. Kinachotakiwa ni heshima.
Kwamba hata sasa hivi kama akiingia,
Labda mimi naweza nikasema mzee wangu nikamlaumu kumpeleka sana mastarehe naye mituponza. Si umenielewa mdogo wangu? Kumuonyesha sana dunia hii nyingine hii giza. Ile naye inatuponza. Sasa hivi tukikuoeni jamani, tunakutulizeni ndani tu kama mtungi wa maji. Uendi disco uvai nguo mpya. Vaa hiyo hiyo ya harusi. Naona ndo tutaheshimiana. Nakwambia. Ndio nampe mzee tasnia hiyo sasa hivi. Tukioa tusiwabadilishe sana. Tuwapokee kama tulivyowapokea vile vile. Tusiwe tunawabadilisha badilisha. Matokeo yake yanatuletea shida.
maana kama hapo mmempa elimu nzuri, anaenda kuitumia.
Hawezi kuitumia na kati. Hakuna mtu mwenye bata kama mzee dunia hii.
Watu wanasema
Hata awe tajiri yote ajitokeze hawezi, waoga kutumia. Mzee sio muoga kutumia Manara.
sasa hivi Zaylissa ndo atapiga hela kinoma.
Hawezi kupigia, atapiga hela kwa nani? Kwa sababu kila mtu atamuogopa. Akimchukua akiachana atatangaza kama ya mzee. Kwa hiyo lazima watu wamuogope. Niambie mdogo wangu, wewe kwa kulinga wewe. Kumbe dalali. Mdogo wangu dalali yule. Omari.
Analinga lakini dalali.
Sijui umenielewa? Hakuna bata kama la mzee duniani aliwahi kutokea, hamna mtu anaweza. Hata mtu yuko kwenye shirika gani hawezi. Usifanye mchezo ujue kutumia. Mzee si muoga kutumia.
Kweli tumeona.
Mtu sawa, unaweza ukaona hela kama mzee, unaweza kutumia. Matumizi, una nguvu gani? Mzee ana nguvu, ni power ile. Kumpeleka mtu Ulaya nchi 38 ni power. Nchi 38 ushamaliza gorofa 3 Mbezi Beach. Tena unajenga guest watu wa jamiani upate hela.
Lakini Dotto, watu wanasema kumbe Maimartha the way alivyoleta habari kumbe alikuwa ukweli.
Usinitajie samani bwana. Mbona unanigombanisha na waandishi wa habari bwana? Hapa tumekuja kufahamishana, kuelimishana, tujaja kumsemea mtu.
Hivi kwa nini Dotto watu ambao hawakuhusu upendai kabisa kuwapa airtime?
Sie kama sipendi. Mimi umri nilokuwa nao sitakiwi kuchambana kwenye mitandao, labda mtu anichokoze. Mimi napenda amani. Yaani hata mimi leo dada arudi tena mjukuu wetu tutampokea.
Zaylissa kirudi tena.
Kwani tusimpokee? Maisha ya kawaida tu, binadamu sisi. Sio wenyewe tunangoja kupokelewa na Mwenyezi Mungu.
Lakini naomba umjibu ili jambo baada ya Mwijaku kumletea kama utani mzee Haji Manara baada ya kuonekana ameenda kwenye kiwanja akaanza kumwambia mzee unakumbuka kujenga saizi umri ushakwenda. Kwani umri sahihi wa kujenga ni upi?
Samani, ngoja nikwambie. Unajua kuna vitu utakiwe kuongea wewe mwanahabari ujue. Yule unamjua na mzee hawapatani. Sawa. Kwa hiyo lazima ataongea chochote cha uongo. Mzee kajenga siku. Hivyo unavyoona mzee kaanza kujulikana kwenye media, yule mmoja wako yuko kwao Morogoro anasoma sijui uga wapi. Hivi mzee wa leo wewe, mzee kaanza kukua mshabiki wa mipira, hata hawa wasanii wenu bado hawajulikani, anajua atatokelea wapi.
Sasa wewe unaamini kweli anachoongea yule mwendawazimu? Maana yule mwendawazimu. Gorofa anasema lake, kumbe kajengiwa naye ana mikataba miaka 20. Hata kilala kwake hapati usingizi. Wewe unayajua hayo?
Ile gorofa la Kigamboni.
Wewe unajua anaweza kujenga gorofa yule? Gorofa la wenyewe wapo wamekaa kimya. Naye ngoja amkute. Ndio tutajua vizuri. Ndio yani 2025 tutajua mengi tu. Hivyo kweli unaamini gorofa lake? Gorofa hilo kalijenga kwa miezi mingapi? Nondo alikuwa anapeleka wapi? Siku anaanza msingi alikuita au kakwambia gorofa lishaisha? Acheni jamani, hii dunia ina siri nzito. Usimwone mtu kavaa tu kama wewe kichogo kirefu kachana saluni. Dunia ina siri nzito. Sisi ndo wa ukweli tunaosema tumepanga. Hivyo unarukaruka gorofa, kuna watu wanadigiria hawana hata nyumba ya chini. Gorofa la wenyewe lile mjomba.
Kwa hiyo ile kajengewa lile.
Hey, jamani mtajua mengi, msiwe na haraka.
Anko, kwa kumalizia, niliona moja ya interview yako bwana ukisema kuachana na lile nyumba uliolechiwa la urithi pale, una zile za baharini zile fibers za uvuvi.
Mjomba, mimi Mzalamu nitakosaje fiber? Mzee wangu anakazaliwa Bagamoyo. Mzee wangu alikuwa mvuvi Bagamoyo.
Mzee, zile je zinapiga hesabu kama Costa zile.
Wacha waseme wao. Siku wataposikia umauti wetu ndo watajua Dotto Magari alikuwa na nini. Mimi nina fiber za kuvua, watu wananivulia Bagamoyo, Kaole kule. Na sijawahi kusikia kutangaza, ndio juzi tu. Siwezi kujisemea vitu kama hivyo kwa sababu najua bado sijajipata.
Yaani zile fiber zile mabosi nyinyi pesa zenu mnakuwa mnapataje? Kwa sababu nilisikia za chini kama mnaitoa hesabu kama gari Costa hizi daladala.
Mjomba, fiber ina hela kushinda hata daladala. Yule akienda akirudi mimi nahesabu milioni 20, milioni 15. Na nini niongee wakati vitu vya mzee vya ulisi? Vile vya ulisi tu vya mzee. Sasa wewe kweli Mzalamu atakosa mali? Kama ana miembe, ana minazi, ana mashamba, kutwa anashinda baharini akose fiber zile.
Sawa, kwa kumalizia Dotto, ina maana maneno ya Isa alivyokuwa anakuambia kuvaa mazabu shamba, siku hizi hatukuoni ukivaa nayo.
Ngoja nikwambie, zipo hizi hapa kama kawaida.
Ufalme baba. Shingoni tu yale madude humu.
Pete zipo, wameniazima watu. Dunia na mambo mengi utakuja kujua watu wanaazima vitu. Hata hizi cheni kuna mtu kashanitumia message, bro naomba hiyo ya chini. Mimi nawapa tu, mimi si nishavuka. Watu wanaazima vitu bro.
Nikajua Isa alivyokusema.
Kama mtu anaazima gari, atashindwa kuazima dhahabu? Maana ulikuwa unataka uyajue siri za watu. Ndio maana naambia nyewe habari, njoeni na habari mnaoifuata. Mimi watu wananiazima dhahabu. Watu wanaazima.
Nikadhania watu wanavyojiuliza ufalme uko wapi, labda umeuuza.
Ufalme upo bwana. Sasa ufalme unaondoka kwa unaona nimekasirika nimezivaa na bado zingine ziko kwenye gari. Mimi unajua nimenyooka. Watu wananiazima watu fudenke. Bwana naomba niende sehemu, unampa. Na huyo huyo anakuazima mwaka jana alikuwa anakuambia piga jiwe afe huyo, wewe kapita huku. Ndio Mungu anawaonyesha hapa hapa duniani. Ndio maana nakwambia malipo hapa hapa duniani. Na ndio maana hata harusi ya mzee wangu huwezi kuongelea mabaya. Si wote tunaombea dua, kila mtu aangalie njia yake.
Anko, unavyoenda huku China haupati tabu kizungu kidogo maana na
Kizungu cha nini hela inaniongoza wewe? Mimi sio kumledia bwana, wanaopelekwa na watu na makampuni. Wanabana wanataka kwenda kusalimia watu, angalia mtu mjinga dalali. Mwangalia hasa yule tajiri. Yule tajiri anazunguka barabara. Tajiri anazunguka barabara.
Isa njoo bwana, njoo bwana.
Labda nikwambieni tajiri anazunguka barabara.
Anakuponda sana hapa ndugu yako. Mimi nashangaa.
Mwangalie leo kavaa kisuruali cheki, kitambaa kimembana kama mkono wa gita.
Wewe mapigo yao utayaweza.
Tajiri anazunguka barabara.
Ah, sasa
Unajua kwa nini unaongopea watu tajiri? Bora leo ulivyokuja. Hivi kwa nini unapenda kuambia watu tajiri?
nani nimeombea utajiri?
Unapoona zile nyumba zako unazosimamia saa 12 unatangaza tena, unatangaza kwenye uwanja. Utangazi chumbani, unatangaza ushatoka getini. Kwa nini unafanya? Waonyeshe watu chumbani, hapa ndo analala Sheikh Isa, hapa ndo nakaa mimi na mwenzangu. Hivyo ushamjua kumjua mke wake Isa? Maana sasa mnamsema Manara, mke wake ushawahi kumjua wewe?
Bana. Dimali ya mwako tunamjua.
Sijaoa, labda sijaoa je.
Ongea kweli, hujaoa Isa, kuoa mchezo. Anaogopa eti atachukuliwa mali.
Ustazi ana swali swala tano.
Thubutu.
Sheikh Isa njoo njoo njoo.
Anaogopa kuchukuliwa mali, unaona anakimbia. Alishanyang'anywa nyumba na mwanamke alizaa naye.
Ah?
Alilia huyo hadi kwenye media za maredio. Kaenda msikitini, jamani nimedhulumiwa nyumba, akamwambia wewe si ulimzalisha huyo. Hataki tena kukaa na mwenzie. Sasa binadamu le.
Bwana, mimi kushukuru sana brother Dotto kwa time yako. Labda kwa kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia.
Labda nikwambieni, mzee wangu msimseme wala mje kule msimseme. Kila mtu tuwaombeeni dua tu. Hivi vitu hata nyewe vinakukuteni. Sawa mdogo wangu.
Na vipi tujiandae kwenye ndoa labda inakuja karibuni, maana unajua Waislamu haturuhusiwi kukaa bila
Njoo mzee anachukua jiko wewe. Mzee lazima achukue jiko lingine. Mzee ana hela wewe. Wewe bwana nitakuwa naondoka. Manara ana hela, anarudia tena mara tatu tatu.
na tunaoa.
Hakuna mtu anaweza kutumia kama Manara. Huyo mtu akitokea labda hajazaliwa upya au anazaliwa sasa hivi. Manara ana hela.
Na tunaoa tena.
Au wengine wanaomsemea vibaya Manara wanataka kuzunguka akawaoe. Si wengi wanasumbua DM.
Mange umemwona? Mange Kimambi?
Kwani yeye ndo nani? Watu wanamchukua naye wanamuoa, watu wanamweka ndani Fidodido. Watu wanaruka naye. Wewe bwana kama unamuogopa Fidodido. Bwana, mbona nigombania Fidodido? Mimi simuogopi Fidodido. Mimi nitamuogopa Fidodido.
Hapo yeye mwenyewe anakuogopa kweli kwa sababu ulimchapaga moja ile Mama Samia, unakumbuka ile?
Mimi simuogopi Fidodido. Yule hawezi.
Nikajua labda sasa ndo atakuja na madude kibao, lakini kimya vipi?
Hawezi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.